Leo nataka mjionee wenyewe. Nimekuwekea video hapo. Nilisema hapa ukiwa na mimba unakuwa kama nusu chizi. Sio wanawake wote. Zile homoni zinavyokufanya, yale maumivu na discomforts zinavyokupelekesha. Nadhani kama umewahi kuwa mjamzito utaelewa ninachokiongea ni nini. Na mara nyingine huwa mimi nawapongeza hawa viumbe kwa kuweza kulivuka hili, alafu wakasema labda mimi sitaki tena. Then baada ya muda unamkuta tena mjamzito. Most of them wakitoka kwenye kujifungua utawasikia, "Ah, kwa kweli mimi sitaki tena. Kama ndo hivi hapana." Baada ya mwaka, miaka 2 unakutana naye tena yule mtu lebo anaambia, "Hey, ulisema hivi na hivi." Okay, hilo sio lengo langu. Lengo langu nataka uniambie ni kitu gani ulikifanya kipindi cha ujauzito wakati upo mjamzito ambacho sasa hivi ukikifikia unasema aisee, pengine nilikuwa chizi by that time. Ni tukio gani ulilifanya na huwezi kulisahau wakati upo mjamzito? Tukio ambao unaona hili sio la binadamu wa kawaida. Tuambie kwenye comment, pengine utatumotivate, pengine utawakumbusha wanawake wengine ya kwamba mimba inawezekana, kuvurugwa, kuchanganyika changanyika maakili, manywele kuwa timtimu, kutokujipenda na vitu kama vinavyoonekana hapa ni kawaida. And share makala hii na mwanamke mwingine, share sehemu yoyote walau tupate comment za watu ambao watafanya mwanamke fulani apate nguvu mahala alipo. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.